Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa iDigital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Naitwa Maria Alphonse na hii ni iDigital, na kama bado hujasubscribe, please hakikisha tu kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote mpya ambazo tunakuletea every single day. Sasa bwana, TANROADS kutumia teknolojia mbadala ujenzi wa barabara nchini. Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imefanya majaribio ya awali ya matumizi ya teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara kwa baadhi ya maeneo na inaendelea kutathmini ufanisi wake kwenye mazingira kwa kutumia teknolojia hizo mpya za kisasa zinazotumia gharama nafuu. Hayo yameelezwa bungeni leo jijini Dodoma na Waziri wa Innocent Bashungwa wakati akijibu swali la mbunge wa Busekelo Atupele Mwakibete aliyetaka kujua je, serikali haioni haja ya kutumia teknolojia mpya ya kisasa na gharama nafuu katika ujenzi wa barabara nchini. Waziri Bashungwa amesema mtaalamu wa ujenzi kwa kutumia teknolojia hizo amepatikana na majaribio yatafanyika katika barabara ya Chamwino Ikulu Babalo mpaka Itiso kilomita 1.1 mkoani Dodoma kwa kutumia teknolojia ya Geopolymer Stabilizer na barabara ya Mtwara Mnivata yenye kilomita 12 mkoani Mtwara kwa kutumia teknolojia ya Armacell Surface Rejuvenator. Lakini pia amefafanua kuwa teknolojia hizo zimeanza kutekelezwa na wakala wa barabara mjini pamoja na vijijini TARURA, ambapo wataalamu wameeleza zimekuwa na manufaa katika barabara ambazo zinapita magari yasiyo na uzito mkubwa. Aidha, akijibu swali la Zainabu Katimba, mbunge wa viti maalum, aliuliza je, ni lini upanuzi wa viwanja vya ndege wa mkoa wa Kigoma utakamilika, ambapo Bashungwa alisema mradi wa upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Kigoma unatekelezwa China Railway Engineering Construction Group CO Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 46.6. Amesema mkandarasi alianza kuanzia tarehe 5 Septemba mwaka 2023 na anatarajiwa kukamilisha utekelezaji wa mradi huo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa mujibu wa mkataba. Naam, hayo ndiyo yaliyoweza kujiri siku ya leo bungeni kupitia Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, na haya ndiyo aliyoweza kuyasema. Tuweze kumsikiliza kupata ufafanuzi zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara, ambapo kupitia TANROADS imefanya majaribio ya awali kwa baadhi ya teknolojia mpya na inaendelea kutathmini ufanisi wake kwenye mazingira yetu. Mtaalamu wa ujenzi wa kutumia teknolojia hizo amepatikana na majaribio yatafanyika katika barabara ya Chamwino Ikulu Babalo Itiso yenye urefu wa kilomita 1.1 mkoani Dodoma kwa kutumia teknolojia ya Geopolymer Stabilizer na barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 12 mkoani Mtwara kwa kutumia teknolojia ya Armacell Surface Rejuvenator. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Swali la kwanza ametaja teknolojia zipo nyingi, ametaja takriban 100, lakini hapa nchini tumetumia baadhi ya teknolojia. Nimhakikishie Mheshimiwa Mwakibete, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunaangalia teknolojia hizi na namna ambavyo zina apply katika mazingira yetu, na baadhi ya hizi teknolojia tumeanza kuzitekeleza, lakini so far miradi mingi ambayo inaendelea kutumia teknolojia hizi ni barabara za TARURA, na wataalam wametuambia kwamba teknolojia hizi zimeonyesha kuwa na manufaa sasa kwenye barabara ambazo zinapita magari ambayo hayana uzito mkubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namna barabara ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia hizi zinavyo behave, alafu baada ya hapo tuweze kujenga kwa kilomita nyingi kwa kadiri tathmini zitakavyokuwa zinatuonyesha. Swali la kwanza Mheshimiwa Zainab ameuliza barabara ambazo zinaingia airport kwa maana ya access roads. Barabara ambazo amezitaja Mheshimiwa Zainab Katimba ziko chini ya TARURA, lakini nikubaliane naye kwamba serikali ya awamu ya sita katika kujenga airport ya kisasa ya mkoa wa Kigoma, haiwezekani tukawa na airport ya kisasa alafu tuna barabara za vumbi. Kwa hiyo kupitia kwa mheshimiwa kakaangu Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, ni muombe tuangalie namna ambavyo TARURA itawezeshwa ili barabara hizi ziweze kujengwa. Wakati tunakamilisha airport, basi barabara hizi pia ziwe zimejengwa kwa kiwango cha lami. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Zainab Katimba anauliza runway ya airport ya Kigoma ni fupi na kwamba itakuwa extended lini? Mheshimiwa Naibu Spika, TANROADS jukumu lake ni kufanya ujenzi, lakini najua wizara pacha, Wizara ya Uchukuzi wako katika mazungumzo na EIB ili baada ya kukamilisha ujenzi wa jengo la abiria pamoja na control tower, basi swala hili la extension ya runway liweze kufuata. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Niseme asante sana, hakikisha tu kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata habari zote pale ambapo tunakuwekea every single day. Naitwa Maria Alphonse and let me see you next time. Bye bye.